Wamekunywa maji ya sumu. Mnakumbuka recently hapa maji ya sumu yalichuruzika, yakaenda yakaua samaki, yakaingia ziwa Victoria, samaki tunakula nchi nzima. Inawezekana watu wanalishwa sumu nchi nzima hii. Lakini wakatuambia wataalamu wa nchi hii, wanaoitwa wataalamu, wakatuambia ni kinyesi cha ng'ombe kimeua samaki. Sasa hebu fikiria kwamba nyaraka hizi email ambazo wanabadilishana wakina Asa Mwaipopo, wanasema wamemlipa Mangu dola 10,000. Mangu ni mwajiriwa wa sisi wananchi, sio mwajiriwa wa mgodi. Mgodi unamlipa 10,000 dola kwa mwezi kwa sababu gani? Kwenye akaunti yake binafsi. Kuna biashara nao, ana kampuni IGP anaruhusiwa. Lakini sio jeshi la polisi pekee lililohusishwa na ufisadi na uhalifu huu. Nyaraka zilizotolewa mahakamani nchini Uingereza zinaonyesha kwamba ili kutimiza uhalifu huo, mtandao huo ulikuwa unatoa rushwa kwa watendaji wa serikali, viongozi wa kisiasa na chama tawala ili kuhakikisha mtandao huo wa kihalifu unapata ulinzi wa kisiasa. Katika kuonesha mzizi mirefu ya mtandao huo haramu, hata ripoti ya Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuhusu madai ya mgodi wa Nyamongo kumwaga maji machafu yenye sumu kutoka mgodini ilisema kwamba maji hayo yalikuwa salama kabisa, wakati madhara ya binadamu na mifugo yalikuwa yanaonekana. Watu wamekufa Nyamongo, ngozi zinababuka, ng'ombe wamekufa, na mpaka sasa wapo watu ambao alikuwa mzima kama wewe, ameharibika, meno yanadondoka yenyewe, mdomo una yani vitu vinatokea vya ajabu kwa sababu wamekunywa maji yaliyochuruzika mto Tigite pale. Mbali na uwepo wa mtandao huo, kwa mujibu wa taarifa ya uchunguzi ya Europe Conflict and Security Consult Limited, nyaraka za Barrick Gold zinaonyesha ushahidi mwingine wa wazi wa rushwa ya jeshi la polisi. Ushahidi huu unahusu kuundwa kikosi kazi cha kitaifa cha kuchunguza makosa makubwa yanayovuka mipaka, yaani kinaitwa National and Transnational Serious Crime Investigation Unit, NTSCU, kwa kifupi National Task Force NTF. Mtasoma humu kwenye, nitawapa hizo email, mtaona kila sehemu wameandika NTF, NTF, ndio walikuwa wanalipwa hizi fedha chini ya jeshi la polisi. Ikumbukwe kwamba Barrick haikuwa na wajibu wowote wa kisheria au vinginevyo kulipia huduma ya ulinzi na usalama wa migodi yake kwa kutumia askari polisi ambao nchi imewasomesha na kuwapa mafunzo na inawalipa mishahara. Wewe ukiwa na duka hapo, polisi akija kukulinda au polisi wanavyotulinda, kwani wewe tunawalipa hela ya ziada baadaye? Si polisi wanalinda usalama wa raia na mali zao na watu wote waliomo? Sio wajibu wa Barrick tena kuwalipa hela, kulipa kikosi kingine. Na tuna memorandum of understanding ambayo polisi hao wa Tanzania wamesaini na mgodi, wanapewa na hela ya ziada, wanapewa mafuta, wanapewa magari, wanapewa switaili. Kwa nini? Wakati polisi ni jukumu lao kulinda kila mwekezaji, kila Mtanzania, kila mtu aliyepo ndani ya nchi afanye kazi zake kwa usalama. It was not their responsibility, Barrick Gold Mine, to pay the police. Sio wajibu wao. Hata hivyo, mawasiliano ya barua pepe kati ya watendaji wa Barrick Gold waliokuwa ofisi ya Tanzania na ile ya London na ofisi ya IGP yanathibitisha kwamba kutoa rushwa kwa vyombo vya usalama ili kutekeleza maslahi yake kibiashara ilikuwa ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Barrick Gold na makampuni yake tanzu. Maofisa waliotajwa katika mawasiliano hayo ya barua pepe ni mtu aliyejulikana kwa jina la Alfred Haonga akimwakilisha mkuu wa jeshi la polisi, na ofisi ya Barrick Tanzania ikiwakilishwa na Asa Mwaipopo, mkurugenzi mtendaji Ngowi, na Deo Mwanyika aliyekuwa makamu wa rais wa Acacia na sasa ni mbunge wa Njombe CCM. Barua pepe hizo zinaonyesha wahusika waliokuwa kwenye malipo ya posho ya kila mwezi ya Barrick na makampuni yake tanzu, takribani watu 60, ikihusisha wakubwa wengine serikalini mbali ya IGP Na askari polisi wenye vyeo tofauti tofauti ambao kazi yao ilikuwa ni kutekeleza matakwa makubwa ya wakubwa wao ili kuhakikisha maslahi ya mgodi yanalindwa hata pale yanapoumiza wananchi wa Tarime na maeneo mengine ambayo kuna migodi. Ushahidi mwingine ni ushiriki wa viongozi wa ngazi za juu serikalini kuhusu mkataba huu wa malipo, Management in Confidence kama ulivyoitwa, 23 Februari 2015, uliowasilishwa makao makuu ya Acacia nchini Uingereza na mshauri mkuu wa ulinzi wa ofisi ya Acacia Da akipendekeza malipo kulingana na utendaji wa kikosi kazi hicho cha jeshi la polisi hicho cha NTF dhidi ya wananchi wanaozunguka mgodi. Mara nyingi tunasikia kuwa serikali inaweza kutekwa na kuwekwa mfukoni mwa watu binafsi, matajiri na wawekezaji. Sasa kwa mawasiliano haya ndani ya Barrick Gold na watendaji waandamizi wa jeshi la polisi na serikali ya CCM, kuna uthibitisho kwamba jeshi la polisi na baadhi ya taasisi za umma zimetekwa nyara na kuwekwa mfukoni na wawekezaji hawa wa madini. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Tarime na nimekuwa msemaji mkuu wa sekta hiyo ya madini kwenye kambi rasmi ya upinzani bungeni kati ya mwaka 2015 2020. Aidha, kwa sasa mimi ni mbunge wa bunge la wananchi na msemaji mkuu wa sekta hii na pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama Chadema. Masuala haya ya migogoro kati ya wananchi wa Tarime na serikali na mgodi wa Nyamongo nayafahamu. Kwa sababu hizo zote, na ninatoa wito kwa serikali ya Rais Samia kuchukua hatua za kinidhamu kuwafukuza kazi maafisa na watendaji wote wa serikali na jeshi la polisi waliohusika na kashfa hiyo. Pili, kwa vile rushwa na ufisadi ni makosa makubwa ya jinai kwa mujibu wa sheria husika za nchi, ninatoa wito kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwachunguza na kuwachukulia hatua za kisheria na kuwashtaki mahakamani maafisa, watendaji wote wa serikali, jeshi la polisi waliokuwa kwenye kampuni tanzu za Barrick ambao majina yao yanaonekana kwenye nyaraka hizi na wale wote wanaothibitika kuhusika na kashfa hii baada ya uchunguzi wa kina. Sasa la mwisho, kwa sababu wananchi wetu wanaumia pale Tarime, tunaelewa utendaji kazi wa serikali ya sisi. Tunajua inaweza isichukue hatua kwenye mambo haya. Sisi tumetimiza wajibu wetu. Tumewaambia na tumewaambia wananchi wajue jinsi nchi yao inavyotafunwa na kakikundi kadogo ka watu, maslahi ya nchi yetu makubwa yanashindwa kuonekana kwa sababu ya wizi kama huu, kwa sababu ya ufisadi na uchafu kama huu. Wasipochukua hatua, jinai haifi. Ndio maana tunazungumza hizi nyaraka za 2017 na kesi inaendelea kule London. Tukiingia madarakani, haya masuala yote tutayashughulikia. Kila aliyehusika humu tutashughulika naye, hata akiwa kikongwe hivi amelala kitandani, atatapika pesa za wananchi. Hatuwezi kubali mambo ya hivi. Sisi sio nchi ya wajinga. We have right in this country. We are citizens of this country. We love this country so much. Wengine tumeendua maumivu makubwa sana kwa sababu ya mapenzi na nchi yetu na uzalendo. Tunahitaji hizi rasilimali zitumike kwa ajili yenu pia. Wakati mwingine mmekuwa mkipotoka. Mimi nawasikiliza watu, kuna watu wanafikiri wanakuwa wanaleta ushabiki. Unafikiri unakomoa Chadema. Chadema inaweza isiwepo kesho, lakini we have a permanent interest kwenye nchi yetu. Huwa nasikiliza wengine hao hata hawajui hata uandishi, wanakurupuka, wanafikiri ukishambulia Chadema upate kachakura. Hata ukipata kachakura CCM, ukapata ka UDC, ukapata ka URC, what is URC mbele ya mali kubwa kama hii inayopotea? Hii nchi kila mtu anapaswa kuwa tajiri. Usipokuwa na kazi unapaswa ukae nyumbani ulipwe. It's doable, it's possible.
Angalia nchi kama Malaysia, angalia nchi kama Singapore, hawana kitu. Sisi ni nchi tunaagiza mafuta ya kula jamani, ya bilioni 690. Mnajengaje uchumi wenu kama mnachukua pesa hapa badala ya kulipa wakulima wanaolipa alizeti Singida na Dodoma na Morogoro, wazalishe zaidi, mtengeneze uchumi, pesa izunguke, mnapeleka huko nje kununua mafuta ya kula. Nyie mnanunua ngano kutoka Saudi Arabia, mnanunua ngano kutoka Ukraine ya trilioni 1 kwa mwaka. Hii nchi iko mismanaged. Tusaidiane, hii nchi yetu sote. Hakuna mnayemkomoa msiporusha to hell, hakuna mnayemtisha, lakini hii ni reality. Tusaidiane kurescue nchi hii, iko kwenye matatizo makubwa. Na mimi nimeona kupitia nyie nizungumze na Watanzania. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.